Ndio maana kila ukitafuta hamna kitu, kila ukilima hakuna, kila ukifungua biashara hakuna. Sio wewe. Kufanikiwa ni rohoni, wapendwa. Unasikia? Njia ya msalaba ni maarifa. Hayo watu ndio maana nasema tuondoke mwilini, turejee wapi? Kule ndio kuna maisha. Wewe ukitaka kufanikiwa ni rohoni, ndipo unapoanzia. Ukitaka kufilisika, unafilisika kwanza wapi? Najua kuna mabinti zangu hapa ndoa zinawasumbua. Huyu mlishapigwa. Unasikia? Mlishapigwa. Wewe unaangalia siku ile tu mmeo anachukua mabegi anatupa kwa siku nyingi wewe. Siku nyingi. Mara saruni, mara sijui na nini unagharamia, hakuna kitu. Hamna kitu. Ndio maana ukirudi nyumbani mmeo anaona wewe unanuka. Wewe jiulize unanuka eti. Lakini unaanza kujiuliza mimi nanukaje? Eh? Nilikuwa saluni, nina perfume, nimepiga perfume. Hamna kitu wewe. Nafsi imeshikwa mahara. Maisha ni rohoni. Unasikia wapendwa? Pigana sana, ndio maana hizi huduma zipo kwa ajili ya hilo. Umauti uko wapi? Rohoni. Ndio maana hapa tunahangaika kukuokoa na kukukomboa. Lakini ukisali kwa mazoea kwamba kwa sababu unatimiza sheria, yani we ni kopo, hutakuwa mtu katikati ya watu. Ndio maana walokole wengi, yani ukiwaona sio watu, katikati ya watu hakuna. Wewe unasema na Yesu, unapita unakuta mtu anakula bagio unatamani. Kweli wewe? Wewe na Yesu yupi wewe? He? Kuku wa 15,000 mlokole uko kwenye hii madhabahu zaidi ya miezi 6 unatamani. Wewe bado hujakombolewa. Sawa pendwa? Naongea sio kwamba nawatukana au nawafanya, hapana. Mimi nafundisha, nimetumwa kwa ajili ya kuwatoa kule mlikoshikwa kule. Sawa? Mnanielewa? Tunataka kuwa watu katikati. Ndio tulichojia. Tukishamaliza hapo alafu safari yetu kwenda mbinguni. Sasa lokole. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatajirika kwa kupitia nguvu ya kweli. Tuikatae hiyo roho. Unasikia? Haiwezekani kwenye ndoa unateseka. Hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tutakomboa nafsi mwishoni, sawa?
Amina.
Kila mtu jiandae. Roho Mtakatifu ameangalia. Hapo kuna watu wanajifanya ni watu hapa, hamna kitu. Hamna kitu. Umekuja umeulamba hapa, hamna kitu. Kwa hiyo mwishoni, kulingana na ratiba yetu, nafsi tutazikomboa. Ulitoka kijijini kwenu hujui shangazi yako, mjombako, mamako mdogo, baba, mama walifanya nini. Wewe uliona walikuaga na kukuaga kabisa na begi, chukua na kuku, kumbe ulibakizwa kwenye chungu. Wewe ukajiendea mwili mjini. Ndio maisha yalivyo. Ndio maana kila ukikaa mjini, kila ukigusa pagusiki. Hata ungetenda jema, wewe ni mbaya tu mbele ya watu. Mwenyewe yule yuko kule. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wachawi wanatumia nafsi yako wewe. Ulikuwa na nyota nzuri. Wao wanapaa, wanaenda Ulaya ambako hujawahi kwenda, hapo umekaa hapa hapa. Wakikuuliza Ulaya hata Makambako, kumbe hujawahi kufika. Lakini nafsi yako imefanyaje? Imefika. Kuna watu wanaitumia. Leo kuna huo ufunuo. Kila mmoja ajiandae kwa njia. Kuna kitu Mungu anataka akifanye leo kwa kila mmoja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii Januari tunataka kuona matokeo. Tunataka kuona matokeo. Watu hakuna kitu. Watu hakuna kitu. Leo unakuona, yaani unamwona leo mtu yuko vizuri na Mungu, kesho hamna kitu. Yaani unaona kabisa leo alikuwa vizuri kwenye maombi, kesho hamna kitu. Umewekwa kwenye kichupa. Kuna watu uvunguni wameweka nafsi yako iko kwenye nini? Kwenye kichupa. Leo lazima tutoke huko. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wameenda baharini. Msilete masiara nyinyi. Unasikia? Wameenda baharini.
Salama. Kuisha wewe. Kila ukigusa hapagusiki. Kwenye vyungu, makaburini, watu wamekufukia wewe. Wamekufukia. Wamekufukia. Kila ukikaa, kila ukifanya biashara, kila ukifanya nini, hakuna kitu. Yaani wewe umebaki kopo. Huo mwili tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae na hilo, akimsihi Roho Mtakatifu ili baadaye aweze kuondoka akiwa na majibu. Tunahitaji kuona mabadiliko. Tunaingia mwezi wa pili, tunataka kuona mabadiliko. Unasikia? Hii jamii ni nyingi sana hii, sio ya kuwa maskini hii bwana. Watu ni maskini. Watu wakitoka hapa wanaanza kunungunika, wakifika nje tu mtu anaanza kunungunika. Yaani maana yake amani kidogo aliipata hapa hapa. Watu kaa na amani wakati wamekufungia mahara. Haleluya. Haleluya. Yaani sasa na kule gerezani hata wangekupa TV, hamna kitu. Kulala saa 8 eti mchana. Hakuna kitu. Nje ni nje tu, kufanikiwa ni kufanikiwa tu. Haleluya. Tunaendelea na ratiba yetu.